Vipi kama ungepewa nafasi ya kukutana na wewe mwenyewe wa miaka 20 ijayo? Na si kukutana, bali akuambie siri za maisha yako, makosa utakayoyafanya, maumivu utakayopitia na watu utakaowapoteza. Lakini kuna tatizo moja. Vipi kama anakwambia usiwe na mahusiano na mtu fulani, lakini tayari umeshaanza kumpenda? Hii ni hadithi ya mapenzi, lakini pia ni hadithi ya maamuzi. Karibu kwenye My Old Ass kutoka Swahili Recap. Hapa maisha yanakupa onyo mapema, lakini moyo haujui kusikiliza. Sini ya kwanza tunakutana na Elliot, msichana wa miaka 18 aliyeishi maisha ya kawaida ya kijijini. Anafurahia uhuru wake, ana marafiki wake, na kwa wakati huo anajiandaa kwenda chuo. Kwa kifupi, yuko kwenye hatua ya mwisho ya maisha yake ya ujanani. Lakini Elliot ana kitu kimoja kinachomtofautisha na watu wengine. Anapenda sana kuishi bila kujali sana kesho yake. Anacheka, anatania na anaonekana kama mtu asiye na stress, lakini ndani yake kuna hofu ya kuondoka nyumbani. Usiku mmoja, Elliot na marafiki zake wanaenda kufanya sherehe ndogo msituni. Hii ilikuwa ni usiku wa mwisho kabla ya kila mtu kuanza maisha yake mapya. Wanacheka, wanapiga story na hatimaye wanachukua mushrooms, yani drugs. Mwanzoni hapa ni furaha tu, lakini ghafla Elliot anaanza kuona vitu visivyo vya kawaida, na hapo ndipo kitu kisichoeleweka kinatokea. Anakutana na mtu, lakini sio mtu wa kawaida, ni yeye mwenyewe, lakini ni mkubwa zaidi. Mwanzoni Elliot anadhani ni hangover ama arosto, lakini kadri wanavyozungumza inaanza kuwa halisi zaidi. Yule mwanamke anajua kila kitu kumhusu, anajua maisha yake, anajua familia yake, anajua hata mambo ambayo hajawahi kumwambia mtu. Na hapo Elliot anagundua huyu ni yeye mwenyewe kutoka future. Mazungumzo yao yanaendelea, wanacheka, lakini pia wanagusa mada nzito zaidi, yani mada za maisha, makosa na upendo. Na hapo ndipo Old Elliot anasema kitu cha ajabu: epuka mtu anaitwa Chad. Elliot anachanganyikiwa, kwa nini Chad? Ni nani huyo mtu na kwa nini aepukwe? Lakini kabla hajapata majibu, ule muda unaisha na Old Elliot anapotea. Asubuhi yake Elliot anadhani ilikuwa ni ndoto, lakini bado maneno yale yanamfuata katika kichwa chake: usimkaribie Chad. Siku zinaendelea, Elliot anarudi kwenye maisha yake ya kawaida, lakini sasa ana mawazo mengi. Anajaribu kusahau tukio lote, lakini hawezi, na kama bahati mbaya anakutana na mtu mpya na jina lake ni Chad. Chad anaonekana tofauti, ni mkarimu, ni mtulivu, ana vibe nzuri, tofauti kabisa na alivyotarajia. Elliot anajikuta akivutiwa naye, wanazungumza, wanacheka na polepole wanakaribiana, lakini kila wakati anapokuwa karibu naye anakumbuka onyo lile na moyo wake unaanza kupigana na akili yake. Elliot anajaribu kujizuia, anasema hataki kuingia kwenye uhusiano, lakini Chad anaendelea kuwa mzuri kwake, na kadri muda unavyozidi kupita hisia zinaongezeka, na hapo ndipo tatizo linapoanzia. Na kwa sababu sasa sio tu attraction, ni kitu kinaanza kuwa cha kweli. Na Elliot anauliza swali moja: kama future yangu aliniambia nimwache, je, ni lazima nimsikilize? Kadri wanavyozidi kuwa karibu, Elliot anaanza kuona upande mwingine wa Chad, sio tu mvulana mzuri, bali mtu mwenye historia, mtu mwenye maumivu ya namna yake. Na hapo Elliot anaanza kuelewa kitu. Huenda onyo lile halikuwa rahisi kama alivyodhani, huenda lina maana kubwa zaidi. Elliot anajaribu kumwepuka Chad, anajaribu kuweka distance, lakini kila anapojaribu kuondoka anajikuta anarudi, kwa sababu moyo wake tayari umeingia. Na sasa anaanza kuogopa, si kwa sababu ya Chad, bali kwa sababu ya kile kinachoweza kutokea baadaye. Na hapa ndipo tunapofikia kwenye hatua muhimu katika filamu yetu hii ya My Old Ass. Elliot yupo katikati ya maamuzi makubwa, kufuata onyo la future yake au kufuata moyo wake. Na kadri muda unavyozidi kwenda, anajua kitu kimoja na kitu kingine, kwamba maamuzi haya yatabadilisha maisha yake milele. Nini kimefuata katika simulizi hii ya filamu hii ya My Old Ass? Kabla ya ukweli wote kufichuka, kwa sababu kinachofuata ndicho kinachosababisha kila kitu iitwe My Old Ass. Je, Elliot atachagua nini? Akili au moyo? Karibu katika Swahili Recaps. Jina langu ni Peter Mbogo.